Mtazamaji, wanaharakati 12 wamewasilisha ombi la kusimamisha kuapishwa kwa mgombea mwenza wa naibu wa rais Rigathi Gachagua wa chama cha UDA pamoja na wagombeaji wengine 12 akiwemo mgombea ugavana wa Nairobi Johnson Sakaja endapo watachaguliwa.
Kupitia wakili wao Kibe Mungai, wanaharakati hao wananuia kusimamisha kuapishwa kwa wagombeaji hao hadi ombi lao kuhusu uadilifu wa wagombeaji kwa mujibu wa sura ya 6 ya katiba itakaposikizwa na kuamuliwa.
Taarifa kamili ni kwenye Mizani ya Haki.
Rufaa hiyo inafuatia kesi iliyowasilishwa siku moja iliyopita na wanaharakati hao kupitia wakili Kibe Mungai iliyoitaka afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa kukiondoa chama cha UDA kwenye sajili ya vyama humo nchini kwa kumteua Rigathi Gachagua kama mgombea mwenza wa William Ruto. Rufaa hiyo pia inanuia kuwazuia wagombea wengine 12 akiwemo mgombea ugavana wa kaunti ya Nairobi wa chama cha UDA Johnson Sakaja. Kwa kuwa suala hilo bado halijaamuliwa na uchaguzi mkuu umewadia, wanaharakati hao sasa wananuia kupata maagizo ya kuzuia kuapishwa kwa wagombea hao endapo watachaguliwa. Wakati huo huo, jaji mkuu ameorodhesha mawakili wapya 774 kwenye orodha ya mawakili.
This means that you are expected to champion society causes that include the promotion of the rule of law, access to justice, and protection of the vulnerable in our society.
Sarafina Robi, Darubini.